اغفر سلطاننا سلطان القابوس بن سعيد. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله وللمسلمين أجمعين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم وافتح أبواب فردوسك الأعلى لروح سيدنا وحبيبنا وطبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وروح سيدنا قابوس سلطان Qaboos bin Said يا رب العالمين. اللهم واجعل له مقعدا مقربا منك مع من تحب من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصل اللهم على سيدنا محمد صلاة أهل السماوات.
اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جنة الفردوس مقعده، اللهم اجعل جنة الفردوس مقعده، اللهم اجعل جنة الفردوس الأعلى مقعده.
Qaboos bin Saidi ambaye ni muhibbina, machozi yanatutoka ndani ya kulubina, twalia twahuzunika kwa sote jamiina, vilio hatutonyamaza sinina baada sinina, kwa wema wako hakika kwa raia na walio baidina. Allah atakulipa atakuweka na rasulina, Jannatul Firdausi uwe na wako muhibbina. Allah ametuonyesha karama zako hakika, roho imekabidhiwa Ijumaa ya Rabbana, siku ilo tukufu ametwambia rasulina, umekufa ni shahidi ewe Qabusina.
Tunamshukuru Allah kwamba tumeikamilisha hii dua ambayo tumekusudia kumwombea almarhum Sultan Qaboos. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunashukuru kwamba dua yetu tumeifanya kwa wakati maalum, na alhamdulillah tunashukuru kwamba tumepata wageni kutoka kila pahali. Hatuna la ziada, tunasema tunaitakia Oman kheri na tunawatakia Wazanzibari wote walioshiriki hapa katika hii dua kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie makutano haya iwe sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu amezikubali dua zetu tuliompelekea aliyekufa, na sisi tuliokuwepo hapa Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Tujalie nchi mbili hizi ziwe ufunguo wa dunia katika kila walilotaka kufanya, iwe kioo cha dunia katika sehemu mbili hizi baina Oman na Zanzibar. Ewe Mwenyezi Mungu, aliyewacha Sultan Qaboos ajalie waliokamata uongozi wa uadilifu. Yeye aliyechaguliwa amechaguliwa kwa ubora, kwa sababu kuna vigezo hata akachaguliwa. Kama hadithi ya Mtume nasema, akhibba linnas ma tuhibbu linafsika. Kwa hivyo Sultan Qaboos aliona kwamba achague mtu kama alivyo yeye anavyowapenda yeye, anawapendea watu wake. Kwa hivyo na yeye akamchagua mtu anahisi kwamba akhiba linnas ma tuhibbu linafsika. Kwa hivyo sisi hatuna zaidi, tunamwomba Mwenyezi Mungu azibariki nchi mbili hizi, au abariki wa Oman, au abariki wa Wazanzibari wote.
Sisi watu wa Jaws Corner tumeamua kwa umoja wetu hapa kufanya kisomo cha khitma cha kumkumbuka mzee wetu, kiongozi wetu, mpenzi wetu almarhum Qaboos bin Said. Yeye ni kiongozi mwadilifu ambayo tuna ndugu zetu, jamaa zetu wako Oman wanaishi, wamefaidika na uongozi wake, na sisi tumefaidika watu wa Zanzibar na uongozi wake. Tumeamua kumfanyia dua kidogo, kumwombea dua Siku tabaraka kwa jina lake, na inshallah dua yetu itafika na Mwenyezi Mungu atamsama kosa yake, atakuwa katika waja wa kheri inshallah.